Hiyo Tanzania amkeni, hiyo iendelee hiyo. Tanzania imelala sana. Sikiliza.
Ukisema kwa Gwajima tunaweka mtakaka majirani wa
Tanzania amkeni, Watanzania wamelala mno. Hiyo inawaamsha Watanzania wajijue. Walivyolala.
Amkeni. Kwa nini?
Askari wanasema wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi, wanasema wanashinikizwa. Askari wenyewe wanatuambia wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi. Kiongozi wao, rais wao anawashinikiza.
Kabisa polisi wamefikia hatua mbaya, wameamua kulileta hadi bomu la gari la bomu la machozi. Watu wako hapo wanamsifu Mungu, wao wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Mbona sijawaelewa bado, wana shida gani na sisi hawa? Haya, tuone, acha tuone kinachoendelea. Mambo gani tena? Hii ndo hali inavyoendelea, ufufuo na uzima kwa mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Acha tuone ama polisi wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Tuwaone. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita, na tuletea sisi gari la bomu ya machozi. Hata hatuwaelewi wanawaza nini hawa watu. Watu wako zao hapa wanamsifu Mungu, alafu wao wanaleta mabomu ya machozi. Hii nchi inaelekea wapi? Mbona hawaeleweki hawa?
Nirudi. Ni majira saa 9 usiku, wananchi maelfu kwa maelfu wanazidi kufurika, wananchi wameziba mpaka barabara kwa wingi wao, wamekuja kwa kiongozi wao askofu mkuu wa makanisa Ufufuo na Uzima na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Wananchi wamefurika usiku huu saa 9 usiku, wananchi wamekuja wengi baada ya taarifa ikisemekana kuwa watu wanafahamika kama ni maaskari wamekuja Katika kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo inasemekana pengine ndo watekaji hao wenyewe wamekuja hapa katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Maelfu kwa maelfu wamefika kanisani kuja kujua nini kinaendelea kuhusu mchungaji wao au kiongozi wao. Kama unavyoona polisi wamekuja na magari yao, lakini raia wameziba paka njia, wamekuwa wengi kupitiliza, na ni saa 9 usiku. Saa 9 usiku wananchi bado wanazidi kufurika na bado wanazidi, kila sekunde wananchi wanazidi kuongezeka eneo hili. Ikisemekana kwamba hawa ndo watekaji. Ni watekaji, kwa nini waje usiku? Kama unavyoona hizo picha, watu wakiimba nyimbo, wakiendelea kuomba, wakiendelea kuimba nyimbo, wakimtaka mbunge wao, wakimtaka mchungaji wao. Karibu sana kuendelea kufuatilia. Kama unavyoona watu wanazidi kuongezeka. Ni usiku saa 9, lakini bado watu wanazidi kufurika kabisa. Watu wanazidi kujaa katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima.
Kama unavyoona hapo, wananchi wamefunga barabara ya kutoka Posta kuja.
Na kabisa polisi wamefikia hatua mbaya, wameamua kulileta hadi bomu la gari la bomu la machozi. Watu wako hapo wanamsifu Mungu, wao wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Mbona sijawaelewa bado, wana shida gani na sisi hawa? Haya, tuone, acha tuone kinachoendelea. Mambo gani tena? Hii ndo hali inavyoendelea Ufufuo na Uzima kwa mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Acha tuone ama polisi wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Tuwaone. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita, na tuletea sisi gari la bomu ya machozi. Hata hatuwaelewi wanawaza nini hawa watu. Watu wako zao hapa wanamsifu Mungu, alafu hao wanaleta mabomu ya machozi. Hii nchi inaelekea wapi? Mbona hawaeleweki hawa?
Nirudi. Ni majira saa 9 usiku, wananchi maelfu kwa maelfu wanazidi kufurika, wananchi wameziba mpaka barabara kwa wingi wao, wamekuja kwa kiongozi wao Askofu Mkuu wa Makanisa Ufufuo na Uzima na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Wananchi wamefurika usiku huu saa 9 usiku, wananchi wamekuja wengi baada ya taarifa ikisemekana kuwa watu wanafahamika kama ni maaskari wamekuja katika kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo inasemekana pengine ndo watekaji hao wenyewe wamekuja hapa katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Maelfu kwa maelfu wamefika kanisani kuja kujua nini kinaendelea kuhusu mchungaji wao au kiongozi wao. Kama unavyoona polisi wamekuja na magari yao, lakini raia wameziba mpaka njia, wamekuwa wengi kupitiliza, na ni saa 9 usiku. Saa 9 usiku wananchi bado wanazidi kufurika na bado wanazidi, kila sekunde wananchi wanazidi kuongezeka eneo hili. Ikisemekana kwamba hawa ndo watekaji. Ni watekaji, kwa nini waje usiku? Kama unavyoona hizo picha, watu wakiimba nyimbo, wakiendelea kuomba, wakiendelea kuimba nyimbo, wakimtaka mbunge wao, wakimtaka mchungaji wao. Karibu sana kuendelea kufuatilia. Kama unavyoona Watu wanazidi kuongezeka. Ni usiku saa 9, lakini bado watu wanazidi kufurika kabisa. Watu wanazidi kujaa katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima.
Kama unavyoona hapo, wananchi wamefunga barabara ya kutoka Posta kuja Ubungo, wameifunga hapa eneo la kanisa. Hawa ni wananchi tu waliofunga hii barabara. Kwa magari yote yanayotoka mjini hayawezi kwenda Kimara, imefungwa kweupe huko. Na hapa ndio kanisa.
Msimulike.
Hiyo ya Tanzania amkeni, hiyo iendelee hiyo. Tanzania imelala sana. Sikiliza. Tanzania amkeni, Watanzania wamelala mno. Hiyo inawaamsha Watanzania wajijue walivyolala. Askari wanasema wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi, wanasema wanashinikizwa. Askari wenyewe wanatuambia wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi. Kiongozi wao, rais wao anawashinikiza.
Kabisa polisi wamefikia hatua mbaya, wameamua kulileta hadi bomu la gari la bomu la machozi. Watu wako hapo wanamsifu Mungu, wao wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Mbona sijawaelewa bado, wana shida gani na sisi hao? Haya, tuone, acha tuone kinachoendelea. Mambo gani tena? Hii ndo hali inavyoendelea Ufufuo na Uzima kwa mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Acha tuone ama polisi wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Tuwaone. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita, na tuletea sisi gari la bomu ya machozi. Hata hatuwaelewi wanawaza nini hawa watu. Watu wako zao hapa wanamsifu Mungu, alafu wao wanaleta mabomu ya machozi. Hii nchi inaelekea wapi?
Mbona hawaeleweki hao?
Nirudi. Ni majira saa 9 usiku, wananchi maelfu kwa maelfu wanazidi kufurika, wananchi wameziba mpaka barabara kwa wingi wao, wamekuja kwa kiongozi wao Askofu Mkuu wa Makanisa Ufufuo na Uzima na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Wananchi wamefurika usiku huu saa 9 usiku, wananchi wamekuja wengi baada ya taarifa ikisemekana kuwa watu wanaofahamika kama ni maaskari wamekuja katika kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo inasemekana pengine ndo watekaji hao wenyewe wamekuja hapa katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Maelfu kwa maelfu wamefika kanisani kuja kujua nini kinaendelea kuhusu mchungaji wao au kiongozi wao. Kama unavyoona polisi wamekuja na magari yao, lakini raia wameziba paka njia, wamekuwa wengi kupitiliza, na ni saa 9 usiku. Saa 9 usiku wananchi bado wanazidi kufurika na bado wanazidi, kila sekunde wananchi wanazidi kuongezeka eneo hili. Ikisemekana kwamba hawa ndo watekaji. Ni watekaji, kwa nini waje usiku? Kama unavyoona hizo picha, watu wakiimba nyimbo, wakiendelea kuomba, wakiendelea kuimba nyimbo, wakimtaka mbunge wao, wakimtaka mchungaji wao. Karibu sana kuendelea kufuatilia. Kama unavyoona watu wanazidi kuongezeka. Ni usiku saa 9, lakini bado watu wanazidi kufurika kabisa. Watu wanazidi kujaa katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima.
Kama unavyoona hapo, wananchi wamefunga barabara ya kutoka Posta kuja Ubungo, wameifunga hapa eneo la kanisa. Hawa ni wananchi tu waliofunga hii barabara. Kwa hiyo magari yote yanayotoka mjini hayawezi kwenda Kimara, imefungwa kweupe huko. Na hapa ndio kanisa.
Tanzania
Hiyo ya Tanzania amkeni, hiyo iendelee hiyo. Tanzania imelala sana. Sikiliza.
Ukisema kwa Gwajima tunaweka tunataka majirani waamke.
Tanzania amkeni, Watanzania wamelala mno. Hiyo inawaamsha Watanzania wajijue walivyolala.
Kwa nini
Askari wanasema wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi, wanasema wanashinikizwa. Askari wenyewe wanatuambia wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi. Kiongozi wao, rais wao anawashinikiza.
Polisi wamefikia hatua mbaya, wameamua kulileta hadi bomu la gari la bomu la machozi. Watu wako hapo wanamsifu Mungu, wao wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Mbona sijawaelewa bado, wana shida gani na sisi hawa? Haya, tuone, acha tuone kinachoendelea. Mambo gani tena? Hii ndo hali inavyoendelea, ufufuo na uzima kwa mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Acha tuone ama polisi wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Tuwaone. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita, na tuletea sisi gari la bomu ya machozi. Hata hatuwaelewi wanawaza nini hawa watu. Watu wako zao hapa wanamsifu Mungu, alafu wao wanaleta mabomu ya machozi. Hii nchi inaelekea wapi? Mbona waelekea hawa?
Nirudi. Ni majira saa 9 usiku, wananchi maelfu kwa maelfu wanazidi kufurika, wananchi wameziba mpaka barabara kwa wingi wao, wamekuja kwa kiongozi wao Askofu Mkuu wa Makanisa Ufufuo na Uzima na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Wananchi wamefurika usiku huu saa 9 usiku, wananchi wamekuja wengi baada ya taarifa ikisemekana kuwa watu wanaofahamika kama ni maaskari wamekuja katika kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo inasemekana pengine ndo watekaji hao wenyewe wamekuja hapa katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Maelfu kwa maelfu wamefika kanisani kuja kujua nini kinaendelea kuhusu mchungaji wao au kiongozi wao. Kama unavyoona polisi wamekuja na magari yao, lakini raia wameziba paka njia, wamekuwa wengi kupitiliza, na ni saa 9 usiku. Saa 9 usiku wananchi bado wanazidi kufurika na bado wanazidi, kila sekunde wananchi wanazidi kuongezeka eneo hili. Ikisemekana kwamba hawa ndo watekaji. Ni watekaji, kwa nini waje usiku? Kama unavyoona hizo picha, watu wakiimba nyimbo, wakiendelea kuomba, wakiendelea kuimba nyimbo, wakimtaka mbunge wao, wakimtaka mchungaji wao. Karibu sana kuendelea kufuatilia. Kama unavyoona watu wanazidi kuongezeka. Ni usiku saa 9, lakini bado watu wanazidi kufurika kabisa. Watu wanazidi kujaa katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima.
Kama unavyoona hapo, wananchi wamefunga barabara ya kutoka Posta kuja Ubungo, wameifunga hapa eneo la kanisa. Hawa ni wananchi tu waliofunga hii barabara. Kwa magari yote yanayotoka mjini hayawezi kwenda Kimara, imefungwa kweupe huko. Na hapa ndio kanisa.
Tanzania! Amkeni! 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 Tanzania! Amkeni!
Hiyo ya Tanzania amkeni, hiyo iendelee hiyo. Tanzania imelala sana. Sikiliza.
Ukisema kwa Gwajima tunaweka tunataka majirani wa
Tanzania amkeni, Watanzania wamelala mno. Hiyo inawaamsha Watanzania wajijue walivyolala.
Amkeni! Kwa nini wanaondoka?
Askari wanasema wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi, wanasema wanashinikizwa. Askari wenyewe wanatuambia wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi. Kiongozi wao, rais wao anawashinikiza.
Kabisa polisi wamefikia hatua mbaya, wameamua kulileta hadi bomu la gari la bomu la machozi. Watu wako hapo wanamsifu Mungu, wao wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Mbona sijawaelewa bado, wana shida gani na sisi hawa? Haya, tuone, acha tuone kinachoendelea. Mambo gani tena? Hii ndo hali inavyoendelea Ufufuo na Uzima kwa mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Acha tuone ama polisi wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Tuwaone. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita, na tuletea sisi gari la bomu ya machozi. Hata hatuwaelewi wanawaza nini hawa watu. Watu wako zao hapa wanamsifu Mungu, alafu wao wanaleta mabomu ya machozi. Hii nchi inaelekea wapi? Mbona hawaeleweki hawa?
Nirudi. Ni majira saa 9 usiku, wananchi maelfu kwa maelfu wanazidi kufurika, wananchi wameziba mpaka barabara kwa wingi wao, wamekuja kwa kiongozi wao Askofu Mkuu wa Makanisa Ufufuo na Uzima na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Wananchi wamefurika usiku huu saa 9 usiku, wananchi wamekuja wengi baada ya taarifa ikisemekana kuwa watu wanaofahamika kama ni maaskari wamekuja katika kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo inasemekana pengine ndo watekaji hao wenyewe wamekuja hapa katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Maelfu kwa maelfu wamefika kanisani kuja kujua nini kinaendelea kuhusu mchungaji wao au kiongozi wao. Kama unavyoona polisi wamekuja na magari yao, lakini raia wameziba paka njia, wamekuwa wengi kupitiliza, na ni saa 9 usiku. Saa 9 usiku wananchi bado wanazidi kufurika na bado wanazidi, kila sekunde wananchi wanazidi kuongezeka eneo hili. Ikisemekana kwamba hawa ndo watekaji. Ni watekaji, kwa nini waje usiku? Kama unavyoona hizo picha, watu wakiimba nyimbo, wakiendelea kuomba, wakiendelea kuimba nyimbo, wakimtaka mbunge wao, wakimtaka mchungaji wao. Karibu sana kuendelea kufuatilia. Kama unavyoona watu wanazidi kuongezeka. Ni usiku saa 9, lakini bado watu wanazidi kufurika kabisa. Watu wanazidi kujaa katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima.
Kuona hapo wananchi wamefunga barabara ya kutoka Posta kuja Ubungo, wameifunga hapa eneo la kanisa. Hawa ni wananchi tu waliofunga hii barabara. Kwa hiyo magari yote yanayotoka mjini hayawezi kwenda Kimara, imefungwa kweupe huko. Na hapa ndio kanisa.
Tanzania
Hiyo ya Tanzania amkeni, hiyo iendelee hiyo. Tanzania imelala sana. Sikiliza.
Ukisema kwa Gwajima tunaweka tunataka majirani waamke.
Tanzania amkeni, Watanzania wamelala mno. Hiyo inawaamsha Watanzania wajijue walivyolala.
Amkeni. Kwa nini
Askari wanasema wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi, wanasema wanashinikizwa. Askari wenyewe wanatuambia wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi. Kiongozi wao, rais wao anawashinikiza.
Kabisa polisi wamefikia hatua mbaya, wameamua kulileta hadi bomu la gari la bomu la machozi. Watu wako hapo wanamsifu Mungu, wao wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Mbona sijawaelewa bado, wana shida gani na sisi hawa? Haya, tuone, acha tuone kinachoendelea. Mambo gani tena? Hii ndo hali inavyoendelea, ufufuo na uzima wa mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Acha tuone ama polisi wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Tuwaone. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita, na tuletea sisi gari la bomu ya machozi. Hata hatuwaelewi wanawaza nini hawa watu. Watu wako zao hapa wanamsifu Mungu, alafu wao wanaleta mabomu ya machozi. Hii nchi inaelekea wapi? Mbona hawaeleweki hawa?
Ni majira saa 9 usiku, wananchi maelfu kwa maelfu wanazidi kufurika, wananchi wameziba mpaka barabara kwa wingi wao, wamekuja kwa kiongozi wao Askofu Mkuu wa Makanisa Ufufuo na Uzima na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Wananchi wamefurika usiku huu saa 9 usiku, wananchi wamekuja wengi baada ya taarifa ikisemekana kuwa watu wanaofahamika kama ni maaskari wamekuja katika kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo inasemekana pengine ndo watekaji hao wenyewe wamekuja hapa katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Maelfu kwa maelfu wamefika kanisani kuja kujua nini kinaendelea kuhusu mchungaji wao au kiongozi wao. Kama unavyoona polisi wamekuja na magari yao, lakini raia wameziba paka njia, wamekuwa wengi kupitiliza, na ni saa 9 usiku. Saa 9 usiku wananchi bado wanazidi kufurika na bado wanazidi, kila sekunde wananchi wanazidi kuongezeka eneo hili. Ikisemekana kwamba hawa ndo watekaji, ni watekaji, kwa nini waje usiku? Kama unavyoona hizo picha, watu wakiimba nyimbo, wakiendelea kuomba, wakiendelea kuimba nyimbo, wakimtaka mbunge wao, wakimtaka mchungaji wao. Karibu sana kuendelea kufuatilia. Kama unavyoona watu wanazidi kuongezeka, ni usiku saa 9, lakini bado watu wanazidi kufurika kabisa. Watu wanazidi kujaa katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima.
Kama unavyoona hapo, wananchi wamefunga barabara ya kutoka Posta kuja Ubungo, wameifunga hapa eneo la kanisa. Hawa ni wananchi tu waliofunga hii barabara. Kwa hiyo magari yote yanayotoka mjini hayawezi kwenda Kimara, imefungwa kweupe huko. Na hapa ndio kanisa.
Usimulike.
Hiyo ya Tanzania amkeni, hiyo iendelee hiyo. Tanzania imelala sana. Sikiliza.
Wewe ukisema kwa Gwajima tunaweka tunataka majirani waamke.
Tanzania amkeni, Watanzania wamelala mno. Hiyo inawaamsha Watanzania wajijue walivyolala.
Amkeni. Kwa nini
Askari wanasema wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi, wanasema wanashinikizwa. Askari wenyewe wanatuambia wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi. Kiongozi wao, rais wao anawashinikiza.
Na kabisa polisi wamefikia hatua mbaya, wameamua kulileta hadi bomu la gari la bomu la machozi. Watu wako hapo wanamsifu Mungu, wao wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Mbona sijawaelewa bado, wana shida gani na sisi hao? Haya, tuone kinachoendelea. Mambo gani tena? Hii ndo hali inavyoendelea Ufufuo na Uzima kwa mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Acha tuone ama polisi wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Tuwaone. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita. Kanisa la Mungu siku hizi limegeuzwa uwanja wa vita, na tuletea sisi gari la bomu ya machozi. Hata hatuwaelewi wanawaza nini hawa watu. Watu wako zao hapa wanamsifu Mungu, alafu wao wanaleta mabomu ya machozi. Hii nchi inaelekea wapi? Mbona hawaeleweki hawa?
Ni majira saa 9 usiku, wananchi maelfu kwa maelfu wanazidi kufurika, wananchi wameziba mpaka barabara kwa wingi wao, wamekuja kwa kiongozi wao Askofu Mkuu wa Makanisa Ufufuo na Uzima na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Wananchi wamefurika usiku huu saa 9 usiku, wananchi wamekuja wengi baada ya taarifa ikisemekana kuwa watu wanafahamika kama ni maaskari wamekuja katika kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo inasemekana pengine ndo watekaji hao wenyewe wamekuja hapa katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Maelfu kwa maelfu wamefika kanisani kuja kujua nini kinaendelea kuhusu mchungaji wao au kiongozi wao. Kama unavyoona polisi wamekuja na magari yao, lakini raia wameziba paka njia, wamekuwa wengi kupitiliza, na ni saa 9 usiku. Saa 9 usiku wananchi bado wanazidi kufurika na bado wanazidi, kila sekunde wananchi wanazidi kuongezeka eneo hili. Ikisemekana kwamba hawa ndo watekaji. Ni watekaji, kwa nini waje usiku? Kama unavyoona hizo picha, watu wakiimba nyimbo, wakiendelea kuomba, wakiendelea kuimba nyimbo, wakimtaka mbunge wao, wakimtaka mchungaji wao. Karibu sana kuendelea kufuatilia. Kama unavyoona watu wanazidi kuongezeka. Ni usiku saa 9, lakini bado watu wanazidi kufurika kabisa. Watu wanazidi kujaa katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima.
Kama unavyoona hapo, wananchi wamefunga barabara ya kutoka Posta kuja Ubungo, wameifunga hapa eneo la kanisa. Hawa ni wananchi tu waliofunga hii barabara. Kwa hiyo magari yote yanayotoka mjini hayawezi kwenda Kimara, imefungwa kweupe huko. Na hapa ndio kanisa.
Usimulike.
Hiyo ya Tanzania amkeni, hiyo iendelee hiyo. Tanzania imelala sana. Sikiliza.
Ukisema kwa Gwajima tunaweka mikakati majirani wa
Tanzania amkeni, Watanzania wamelala mno. Hiyo inawaamsha Watanzania wajijue walivyolala.
Kwa nini?
Askari wanasema wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi, wanasema wanashinikizwa. Askari wenyewe wanatuambia wanashinikizwa, hata wenyewe hawapendi. Kiongozi wao, rais wao anawashinikiza.
Ni majira ya saa 10 usiku sasa hivi, askari wameanza kukamata raia ambao wamejitokeza hapa kanisa la Ufufuo na Uzima. Askari wamebeba watu wengi, wamewasombelea kwenye magari yao. Hatuna hakika sana kama ni askari au ni watekaji, ila wanabeba watu wengi sana, wanawakamata, wanaweka kwenye magari, wanawapiga watu. Huu ni onevu. Ni majira saa 9 usiku, wananchi maelfu kwa maelfu wanazidi kufurika, wananchi wameziba mpaka barabara kwa wingi wao, wamekuja kwa kiongozi wao Askofu Mkuu wa Makanisa Ufufuo na Uzima. Na ni majira ya saa 10 usiku sasa hivi, askari wameanza kukamata raia ambao wamejitokeza hapa kanisa la Ufufuo na Uzima. Askari wamebeba watu wengi, wamewasombelea kwenye magari yao. Hatuna hakika sana kama ni askari au ni watekaji, ila wanabeba watu wengi sana, wanawakamata, wanaweka kwenye magari, wanawapiga watu. Huu ni onevu.
Washa simu hizo tochi. Washa simu tochi. Hapa hatoki mtu mpaka asubuhi.
Oya, msiende huko juu.
Nyumbani kwetu watekaji tumewakamata, wamekuja nyumbani kwetu.
Wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana.
Ni majira ya saa 10 usiku sasa hivi, askari wameanza kukamata raia ambao wamejitokeza hapa kanisa la Ufufuo na Uzima. Askari wamebeba watu wengi, wamewasombelea kwenye magari yao. Hatuna hakika sana kama ni askari au ni watekaji, ila wanabeba watu wengi sana, wanawakamata, wanaweka kwenye magari, wanawapiga watu. Huu ni onevu.
Washa simu hizo tochi. Washa simu tochi. Hapa hatoki mtu mpaka asubuhi.
Oya, msiende huko juu.
Nyumbani kwetu watekaji tumewakamata, wamekuja nyumbani kwetu.
Tumewaona.
Ni majira ya saa 10 usiku sasa hivi, askari wameanza kukamata raia ambao wamejitokeza hapa kanisa la Ufufuo na Uzima. Askari wamebeba watu wengi, wamewasombelea kwenye magari yao. Hatuna uhakika sana kama ni askari au ni watekaji, ila wanabeba watu wengi sana, wanawakamata, wanaweka kwenye magari, wanawapiga watu. Huu ni onevu.
Washa simu hizo tochi. Washa simu tochi. Hapa hatoki mtu mpaka asubuhi.
Oya, msiende huko juu.
Nyumbani kwetu watekaji tumewakamata, wamekuja nyumbani kwetu. Watekaji
Tumewaona mashujaa wote hapa.
Wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana.
Washa simu hizo tochi. Washa simu tochi. Hapa hatoki mtu mpaka asubuhi.
Oya, msiende huko juu.
Nyumbani kwetu watekaji tumewakamata, wamekuja nyumbani kwetu. Watekaji
Tumewaona mashujaa wote hapa.
Wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana.
Ni majira ya saa 10 usiku sasa hivi, askari wameanza kukamata raia ambao wamejitokeza hapa kanisa la Ufufuo na Uzima. Askari wamebeba watu wengi, wamewasombelea kwenye magari yao. Hatuna uhakika sana kama ni askari au ni watekaji, ila wanabeba watu wengi sana, wanawakamata, wanaweka kwenye magari, wanawapiga watu. Huu ni onevu.
Washa simu hizo tochi. Washa simu tochi. Hapa hatoki mtu mpaka asubuhi.
Oya, msiende huko juu.
Nyumbani kwetu watekaji tumewakamata, wamekuja nyumbani kwetu. Watekaji
Tumewaona mashujaa wote hapa.
Wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana.
Ni majira ya saa 10 usiku sasa hivi, askari wameanza kukamata raia ambao wamejitokeza hapa kanisa la Ufufuo na Uzima. Askari wamebeba watu wengi, wamewasombelea kwenye magari yao. Hatuna uhakika sana kama ni askari au ni watekaji, ila wanabeba watu wengi sana, wanawakamata, wanaweka kwenye magari, wanawapiga watu. Huu ni onevu.
Washa simu hizo tochi. Washa simu tochi. Hapa hatoki mtu mpaka asubuhi.
Oya, msiende huko juu.
Nyumbani kwetu watekaji tumewakamata, wamekuja nyumbani kwetu. Watekaji
Tumewaona mashujaa wote hapa.
Ni majira ya saa 10 usiku sasa hivi, askari wameanza kukamata raia ambao wamejitokeza hapa kanisa la Ufufuo na Uzima. Askari wamebeba watu wengi, wamewasombelea kwenye magari yao. Hatuna hakika sana kama ni askari au ni watekaji, ila wanabeba watu wengi sana, wanawakamata, wanaweka kwenye magari, wanawapiga watu. Huu ni onevu.
Washa simu hizo tochi. Washa simu tochi. Hapa hatoki mtu mpaka asubuhi.
Oya, msiende huko juu.
Nyumbani kwetu watekaji tumewakamata, wamekuja nyumbani kwetu. Watekaji
Tumewaona. Mashujaa wote hapa.
Wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana, wasiojulikana wamejulikana.
Watekaji hao tumewaona.
Ni majira ya saa 10 usiku sasa hivi, askari wameanza kukamata raia ambao wamejitokeza hapa kanisa la Ufufuo na Uzima. Askari wamebeba watu wengi, wamewasombelea kwenye magari yao. Hatuna hakika sana kama ni askari au ni watekaji, ila wanabeba watu wengi sana, wanawakamata, wanaweka kwenye magari.
Washa simu hizo tochi. Washa simu tochi. Hapa hatoki mtu mpaka asubuhi.
Oya, msiende huko juu.
Nyumbani kwetu watekaji tumewakamata, wamekuja nyumbani kwetu. Watekaji